Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa. Kwa hakika ni kwa ukuu wa Bwana. Ni miujiza kuona hii asubuhi ya leo, ni miujiza kuona hata hii siku ya leo. Kwa hivyo wacha tushukuru Mungu na tumuinue na tumtukuze, kwa sababu ni Mungu mkuu ambaye anastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Nataka tuombe popote ambapo unanisikia, nataka tuombe na tushukuru Mungu, ndiyo tumwabudu na tumwambie ni asante, kwa sababu ni Mungu ametenda na ni Mungu amefanya hii siku ya leo. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Popote ambapo upo, na kusalimu katika jina la Yesu. Salamu ya asubuhi katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tushukuru. Baba, katika jina la Yesu, ewe Mungu wa mbinguni, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua na kukutukuza kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Bwana, pokea sifa na utukufu. Wewe umetukuka mbinguni na duniani. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Bwana, ni asante kwa sababu ya kutupa siku hii ya leo na kutuhurumia. Wewe umetupenda, wewe umetujali. Tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu. Hii wiki tunaisalimisha mikononi mwako, hata hii siku ya leo, nikiomba Baba, wewe Mungu wa Israeli, wewe uliyeumba mbingu na dunia, ukabariki hii wiki katika jina la Yesu. Nabarikisha hata hii mwezi katika jina la Yesu. Watu wako Bwana umewaamusha na umewapa hii siku Baba, ndio wakutukuze na wakuinue. Bwana, naiweka mikononi mwako hii siku kwako, naomba ukaibariki watu wako Bwana wanapoenda, wabariki wanapoenda kazi, wanapoenda Baba safari, wengine wanaenda masomo, ninaomba ukawabariki na uende mbele zao Bwana Mungu. Naomba kila maroho ya mikosi, ya ajali, hata vifo, hizo roho na zikashindwe, hata maroho ya magonjwa na ikashindwe katika jina la Yesu. Bwana, nabariki siku ya leo na wiki hii na mwezi huu, na ninatangaza utuinue hata kupitia neno lako. Natakasisha neno lako kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Ni katika jina lako Bwana tunaomba na kuamini. Amina, amina. Nataka tuingie katika maandiko matakatifu ndiyo tukaweza kuelewa neno la Mungu na tutabarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila neno la Mungu. Hivyo ndivyo maandiko huwa inatuambia ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi bila neno la Mungu, maana neno la Mungu ni mkate unaotoka mbinguni. Ikasema hatutaishi kwa sababu ya mikate wala chakula na vyakula na matunda, bali tutaishi kwa sababu ya kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu litatufanya tuishi, neno la Mungu litafanya mambo yetu iwe mazuri katika jina la Yesu. Nataka tusome katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili pale 5, Wakorintho wa pili ni 5:17, Wakorintho wa pili 5:17. Maandiko inasema hivi: Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na tazama yamekuwepo mapya. Hebu sikia, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale imepita, ya kale imepita, na tazama amekuwa mapya. Maandiko inasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale huwa yanaisha na mambo ya kale huwa inapita, na tazama anakuwa kiumbe kipya. Katika dunia hii tunaona ya kwamba vitu vikiwa dunia hii huwa vinaisha, huwa vinazeeka, hata huwa vinakosa nguvu na zinafika mwisho. Lakini kuna mahali ambapo pengine huwa tunapeleka na hiyo kitu kinatengenezwa na kinakuwa kitu mpya. Kama meza yako au kitanda kikiharibika, unakipeleka kwa fundi, fundi anakifanyia useremala, anakitengeneza. Unapokikujia unakuta ni kitu mpya, imekuwa ni meza mpya na ni kitanda kipya, lakini ni kile kile tu kilichokuwa kizee, kilichokuwa kimeisha, lakini kimetengenezwa, kimekuwa kitu kipya. Sio hivyo tu, hata gari ikiwa imezeeka na imeisha, huwa unaipeleka kwa garage na inatengenezwa, inarudi kitu mpya, inawekwa chuma mpya, inabadilishwa na inakuwa kitu mpya. Maana kilikuwa kimeisha, kilikuwa kitu ambacho hakina dhamana, kilikuwa kitu ambacho sio cha kupendeza, lakini kinakuwa kitu cha kupendeza, maana kimefanyiwa kazi. Naye Yesu anasema ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu anafanyika kuwa kitu kipya. Yesu anakuumba tena, Yesu anakutengeneza, unafanyika kiumbe kipya. Ulikuwa mtu ambaye haukupendeka, unapendeka. Ulikuwa mtu hana sura, mtu hana mbele wala nyuma, lakini unapokuja kwa Yesu anakufanyia kazi, anakugeuza, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale inakuwa imepita, mambo ya kale inaisha na inapita, kwa sababu umeingia ndani ya Yesu. Ndugu wapendwa, ukiwa ndani ya Yesu, maandiko imetuambia ukiwa ndani ya Yesu umekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, na tazama yamekuwa mapya. Katika dunia hii watu wamechoka na dunia hii, wengine wamefika mwisho kwa sababu ya mambo yanayofanyika. Hata mambo ya dunia hii imefanya watu wazeeke kabla ya miaka yao. Watu wanakosa nguvu, watu wanakosa tumaini kwa sababu ya dunia. Lakini wale ambao wataitikia Yesu, wamkubali Yesu, watafanyika kiumbe kipya. Maisha unayokaa itafanyika kiumbe kipya, itafanyika maisha mapya wakati ambapo utamkubali Yesu akuongoze, akufanyie kazi. Maisha haya yako na daktari. Yesu ndiye daktari. Maisha haya yako na ufundi. Fundi wa kweli wa maisha ni Yesu. Maisha haya yanahitaji Kiumbe kipya. Jipatie kwake Yesu. Watu wanafika mahali wanaona maisha imekuwa ni kama imefika mwisho, lakini mahali unafika mwisho ndio mahali Mungu anasema sasa ameanza. Mahali umefika mwisho ndio Yesu naye anasema nimekuja kuanza. Wakati umefika mwisho, hapo ndipo nguvu za Mungu zinajidhihirisha. Hapo ndipo Mungu anakuja na anakuonyesha ya kwamba kama umefika mwisho, sasa Mungu anaingilia, anakufanya kiumbe kipya. Ndugu wapendwa, tujipatiene kwake Yesu. Yesu aliona mateso ambayo iko katika dunia hii. Yesu aliona vijana vile wanateseka katika dhambi kwa sababu ya mambo ya kale. Maandiko imesema ukiwa ndani ya Yesu, Yesu anamaliza mambo ya kale na anakufanya kiumbe kipya. Watu wengi wako katika maisha ya kale, maisha ya zamani. Watu wengi wako katika maisha hiyo ya zamani, na ndiyo maisha ambayo inaangamiza watu, inaua, inaharibu watu. Vijana wako katika maisha ile ya zamani, maisha ile ambayo ni baya, lakini Yesu anasema atakupa maisha mapya, atakupa nguvu mpya, atakufanya kiumbe kipya, utapatiwa roho mpya, hata Mungu atakusafisha. Akasema ya kwamba ninakuja kuondoa roho ya mawe, nikuweke roho ambayo ni safi na roho nyororo. Na akasema atakuondoa, atakuondosha mahali ambapo uko, akusafishe, akufanye kiumbe kipya. Ndugu wapendwa, wakati maisha imefika mwisho, wakati mambo imeonekana ni kama imekulemea kwa sababu hauko ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako na akufanye kiumbe kipya, uwe na maisha mapya. Mambo ya zamani Mungu anakuja kuiondoa, ya kale itakuja kupita, na Mungu akufanye kiumbe kipya. Oh, maisha ya dunia hii huwa inakuja kufika mwisho, hata mtu anapoteza, lakini ukija kwa Yesu, ukae ndani ya Yesu, Mungu anakuja kukurejesha na anakuja kukuletea na kukufanya kiumbe kipya na kufungua milango mipya katika maishani mwako. Neno linasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita. Kama uko ndani ya Yesu, wewe umeokoka. Hebu sikiliza, ukiwa ndani ya Kristo mambo ya kale yameisha, mambo ya zamani inakwisha, na unakuwa kiumbe kipya. Mambo ulikuwa unafanya zamani lazima ishe. Tabia ulikuwa nazo zamani zinaisha, unakuwa kiumbe kipya. Watu waliokuwa wanakuona wanasema kweli huyu ni kiumbe kipya na ni Yesu aliye ndani yake. Hebu sikia, ukiwa ndani ya Yesu lazima ufanyike uwe kiumbe kipya. Lazima mambo yako ibadilike, njia zako lazima zibadilike. Kama uko ndani ya Kristo, basi lazima uwe kiumbe kipya, sio kiumbe kile cha zamani, sio kiumbe kile kile. Lazima uwe mtu mpya, sio mtu ule wa zamani. Kama ulikuwa unatukanana, hauwezi kutukanana tena, maana umekuwa kiumbe kipya. Kama ulikuwa unaiba, hautaibia watu tena, maana umekuwa kiumbe.
Inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na mambo ya kale yamepita. Mambo ya kale lazima ipite. Ndugu wapendwa, kile kinafanya watu wakose kutembea na Mungu, kuendanisha na Mungu, ni kwa sababu hawataki kumalizana na mambo ya zamani. Watu wengi wanataka kuenda na Mungu, lakini hawataki kumalizana na mambo ya zamani. Ndiyo Yesu akasema, yule ambaye anataka kuja kwangu lazima ajikane, auchukue msalaba wake, afuate Yesu. Mambo ya zamani lazima uachane nayo. Hiyo mipango ya kando uachane nayo. Hiyo marafiki wabaya uachane na wao. Mali ya watu uachane na wao. Mambo ya zamani lazima iishe. Hivyo ndivyo maandiko inasema, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya zamani lazima iishe na amekuwa kiumbe kipya, ya kale lazima ipite. Kama unataka kuwa ndani ya Kristo na kutembea na Yesu katika nyakati hizi za mwisho, lazima uachane na mambo ya zamani, njia zile za zamani, tujia twa giza giza. Hiyo mambo ingekumaliza, hiyo mambo hawa watu wangekumaliza huko, ungetupia maisha yako. Lazima uachane na mambo ile ya zamani, ile mambo ya dhambi, na uwe ndani ya Kristo, uwe kiumbe kipya, ndio upelekane na Yesu Kristo. Ufalme wa mbinguni unataka watu wapya, watu wamezaliwa tena. Ndiyo Yesu akasema ya kwamba lazima uzaliwe tena kwa maji na Roho, ndio ukaweza kuingia ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, Yesu Mungu anaweza kufanya maisha yako upya. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, anaweza kufanya maisha yako mapya tena. Ndio mambo yako ni kama imefika mwisho, kazi yako imefika mwisho, hauna tumaini. Mungu anaweza kukufanyia na kutengeneza lango jipya. Wakati uko ndani ya Yesu, lango jipya litafunguka. Wakati uko ndani ya Yesu, Mungu anafungua mlango mpya. Mungu anakupa kazi mpya. Mungu anakukutanisha na marafiki wapya na watu wapya. Njia zinafunguka, maana mtu akiwa ndani ya Yesu, ya kale yanapita na Mungu anakufanya kiumbe kipya. Angalia ndugu mpendwa, kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Saulo. Sauli ndiye Paulo, lakini Saulo ti mũgarũre, lakini Paulo ni mũgarũre. Saulo alikuwa kiumbe kile cha zamani, lakini Paulo ndiyo kiumbe kipya. Wakati Saulo alikutana na Yesu, maisha yake yalibadilika, akawa kiumbe kipya. Na wewe ukikutana na Yesu, maisha yako itabadilika na utakuwa kiumbe kipya. Njia zako, mitindo yako, kukaa kwako, hata kuvaa kwako, hata ndoa yako, hata kazi zako, utabadilika na utakuwa kiumbe kipya katika Yesu. Saulo alikuwa ni mtu ambaye wa kupigana na Injili. Hakuwa anapenda Injili, hakuwa anapenda watu wa Mungu, lakini alipokutana na Yesu, Mungu alibadilika, alibadilisha, akawa kiumbe kipya. Mambo ya zamani ikaisha, vita na hasira za zamani zikaisha, ubaya na mambo ya fitina ikaisha, akawa kiumbe kipya ambaye anampenda Yesu. Oh, na wewe ukikutana na Yesu utabadilika, utoke kwa Sauli uingie kwa Paulo, kwa sababu Yesu anajua kubadilisha. Anabadilisha, badilisha, badilisha. Yesu anabadilisha, Anabadilisha vijana wanaokoka, wanaume wanaokoka. Mungu anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya. Unasahau mambo ya pombe, unasahau mambo ya uzinzi, unasahau mambo ya bangi, mambo ya zamani inapita na unafanyika kiumbe kipya. Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa, Yesu anaweza, anakufanya kiumbe kipya, anakupa fikra mpya, mawazo mapya, na anakufungulia chapter mpya ya maisha yako. Kitabu kipya kinafunguliwa juu ya maisha yako. Haleluya! Maana Yesu anabadilisha na anaweza kufanya mambo yote. Mungu ni Mungu, ni Mungu muumba wa mbingu na dunia. Yeye ndiye ambaye alianza dunia hii, yeye ndiye muumbaji. Hata kama maisha yako imeharibika, Mungu anaweza kukuumba. Mungu hajamaliza kazi ya kuumba, hajamaliza kazi ya kuumba. Bado Mungu anaumba, bado Mungu anaumba wanadamu, bado Mungu anawafanyia kazi. Mungu anaumba maisha mapya. Mungu anaumba roho mpya. Mungu anaumba mambo yako ambayo ni ya mzee inakuwa mambo mapya. Maisha yako anaiumba tena, maana ni mfinyanzi, ni kama mumba ambaye ni wa nyungu, mumbi wa nyungu. Huyo bado anaendelea na kufanya nyungu, kufinyafinya nyungu. Anafinyafinya nyungu na inakuwa nyungu mpya, inakuwa chungu mpya. Kwa sababu ya nini? Maana hajamaliza, hajafunga kazi yake. Mungu na yeye ni mfinyaji, ni mũmbi wa nyũngũ, ndarĩkĩtie wĩra wa kũũmba, no aromba. Kũrĩa gũthũkanu no arathondeka. Nyũngũ iria cikuĩte no araciũmba rĩngĩ cigatuĩka kĩũmbe kĩerũ, tondũ ndarĩ ararĩkia wĩra. Na angĩrĩkĩtie wĩra nĩ angĩtũgĩrĩte, no rĩu ndarĩkĩtie wĩra, nĩkĩo no arathiĩ na mbere na gũcenjia na kũgarũra andũ magatuĩka ciũmbe cierũ thĩinĩ wa Kristo. Yesu anafanya kazi ya kutuumba tena na kutusimamisha tena. Kama huku usimame, utasimama. Kama huku uokolewa, unaokolewa, unakuwa kiumbe kipya. Watu wakikuangalia wanasema kweli huyu sio yeye tena, bali ni Yesu Kristo aishie ndani yake. Na ndiyo maana mtu akiwa ndani ya Kristo, watu hawezi kuona huyo mtu tena, kwa sababu ile utu ya kale, ile mtu ya zamani imezikwa, imezikwa, ni ya zamani. Na kila watu wanaona, watakuwa wakiona Yesu ndani yako. Ndiyo ya kwamba sio wewe unaishi tena, bali ni Yesu anaishi ndani yako, kwa sababu kile kimutu cha zamani hicho kilizikwa. Sasa ni mtu mpya ambaye ako na kesho. Mtu wa zamani hakuwa na kesho, alikuwa anaelekea motoni, alikuwa anaelekea katika aibu. Lakini mtu mpya ni mtu mwenye kuheshimika na kupendeka, maana ni kiumbe kipya. Watu wanapenda vitu vipya sana, watu wanapenda vitu vipya sana. Hata wakati mwaka ni mpya, watu wanapenda, watu huwa wanajaa kule wakisherehekea usiku, kwa sababu wanaingia katika mwaka mpya. Watu wakisikia ya kwamba hiyo simu uko nayo, mnaenda mnapewa ile mpya, watu wanakimbia huko. Kisikia ya kwamba mnabadilishiwa, unapewa mpya, kama ni kiatu unapewa mpya. Nani hataki? Wote wanavunjika miguu wakienda kule, maana Tunapenda vitu mpya, gari mpya, vitu mpya, nguo mpya, vile kila kitu kipya. Sasa Yesu na yeye anafanya maisha yetu iwe mpya. Tumkimbilie Yesu Mungu, tuwe ndani ya Kristo, atufanye viumbe vipya. Oh yes, atufanye viumbe vipya vilipo ndani ya Kristo. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia ya kwamba wale wanamngojea Mungu wanabadilishwa na kupewa nguvu mpya. Hebu sikia, wale wanamngojea Mungu, vijana wanamngojea Mungu, wamama wanamngojea Mungu, wanabadilishwa, wanafanywa nguvu mpya inapewa kwao. Wacheni tungojee Mungu. Enyi wamama, enyi vijana, enyi wanaume, tungojeni Mungu. Tumaini kwako kwa Mungu, na Mungu atakufanya awe na nguvu mpya. Maandiko inasema watakimbia na hawatachoka, hawatazimia. Wale wanamngojea Mungu na kumtumainia. Wengine watachoka, wengine watafika mwisho, lakini hao walio ndani ya Kristo hawatachoka, wataendelea, bali hawatakufa, bali wataishi tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tumngojee Yesu, kuwa ndani ya Kristo. Wacha kubadilishe mambo ya zamani, wacha ishe ndani ya maisha yako. Ufocus na mambo ambayo Mungu anaifanya, kwa sababu kile huwa kinaharibu watu ni mambo ile ya zamani. Hebu tusome kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi, Wafilipi 3, Wafilipi 3, usikie. Kama hautawachana na mambo ya zamani, hakuna mahali unaenda. Lazima uache kubebanisha mambo ile ya zamani, ndio Mungu akufanye upya na ndio upate kuendelea. Oh. Wafilipi 3:13, maandiko inasema, ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu. Sikia, natenda neno moja tu, ni kusahau, nasahau yaliyo nyuma na ninayashika yaliyo mbele, na ninakaza mwendo nifikirie ile taji la dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Sikia ndugu wapendwa, maandiko inasema ya kwamba ate ndugu zangu, kila ninatenda neno moja, ni kusahau yaliyo nyuma, usahau yaliyo nyuma na kuyashika yaliyo mbele, na ni kukaza mwendo kuenda katika Kristo, kuenda katika Kristo, tembea na Kristo. Maandiko inatuambia kama unataka kuendelea, lazima uachane na yaliyopita. Lazima ufikirie yale mambo ambayo inakuja, sio mambo ambayo imepita. Maandiko imetuambia vizuri ya kwamba ni kushika, nimeshika, nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, ni kusahau, nimesahau yaliyo nyuma na ninatazamia mbele. Ndugu mpendwa, kama unataka kuendelea, sahau yaliyopita, sahau yaliyofanyika, ndio ukaze mwendo, utembee na Yesu. Watu wengi wako na vidonda, watu wengi wako na machungu.
Maisha ya taabu na huzuni, maana bado wamebebanisha mambo yaliyofanyika huko rasia, mambo yaliyofanyika. Mama, sahau yaliyopita. Baba, sahau yaliyopita, na ukaweza kufikiria mambo ambayo iko mbele yako. Shetani ameshika watu wengi kwa sababu uliachwa, kwa sababu maisha yako ilianguka. Sahau iliyopita na utazame mambo iko mbele yako. Yesu anakuja kukufanya kiumbe kipya. Mkubali akubadilishe, akufanye kiumbe kipya. Mungu anasema usahau yaliyopita na utazame Yesu Kristo aliye mbele yako. Anakuambia tazama mtazamo mpya, tazama mtazamo mpya. Kama siku ya leo ni siku mpya, ni asubuhi mpya ambayo iko na mambo mapya, na wiki mpya, na mwezi mpya, na mwaka mpya. Sahau yaliyopita kama unataka kuendelea na utembee na Yesu. Mambo iliyopita imepita na hauwezi kurudi kwake. Kama ulianguka mtihani, basi ulianguka. Sahau iliyopita na utazame mbele. Kama haukufanikiwa, ukaanguka, hiyo mambo ya zamani, Mungu anasema sahau, amuka na ujipaguze vumbi, simama tena na Yesu na ukae ndani ya Yesu. Endelea mbele, endelea mbele, songa, endelea na kusonga ndani ya Kristo. Mungu akutie nguvu, maana walio ndani ya Kristo wanatiwa nguvu na wanapatiwa nguvu mpya. Mama, sahau yaliyopita, sahau hiyo matusi ulitukanwa, sahau vile ulifanyiwa, vile walikunenea au uliongeleshewa. Sahau kama unataka kuwa na amani, sahau yaliyopita, mambo ya zamani sahau. Mambo ya zamani ndio inakufanya ukunywe. Watu wengi ambao wanakunywa pombe, wanakunywa pombe kwa sababu ya mambo ya zamani. Ati kwa sababu bibi alikuacha, sasa unakunywa pombe kwa sababu ya mambo yalipofanyika. Haitakurejeshea bibi. Sahau. Mungu anasema sahau yaliyopita. Mungu anakuja kufanya jambo jipya na anakuja kukufanya ukiwa kipya, kiumbe kipya, anakubadilishia maisha yako. Angalia mambo yaliyo mbele yako na uangalie Yesu, umtumaini Bwana naye atakuongoza. Vijana wengi wameharibiwa na mambo ile ambayo ni ya zamani, na unataka kurudi kwa hiyo mambo ya zamani. Ile mambo ya zamani ndio inakula watu. Mukikuyu anasema wamucoka niguo ũrĩaga mũndũ, wamucoka niguo ũrĩaga mũndũ. Mambo ile ya zamani ndio inakula watu, maana ile kitu ulikuwa unafanya unataka kuirudia, unarudia ile dhambi ulifanya. Mungu anasema sahau hiyo mambo ulikuwa unafanya, ulevi sahau, mambo ya bangi sahau, usherati sahau, na ukaendelee mbele. Paulo anasema natenda neno moja tu, ni kusahau yaliyo nyuma na kuiangalia yaliyo mbele yangu, na ninakaza mwendo ndio nifikie taji yangu ya mbinguni. Ndugu wapendwa, kama tunataka kusimama, kama tunataka kushinda, lazima tusahau mambo yaliyofanyika, ndiyo tutembee na Yesu katika maishani mwetu. Watu wameharibika vichwa kwa sababu ya mambo yalifanyika. Ndio unakuta ya kwamba watu wanaenda hata kwa shule au kwa Kwa physiology, yaani wanaenda kufanyiwa counseling. Watu wanaenda, unasikia mtu aliona ajali, sasa hiyo mambo inamsumbua. Ile mambo aliona ilikuwa wakati moto, alikuwa watu walifarikia na moto. Sasa unakuta hiyo mawazo inamsumbua, ile mawazo ya zamani haya, kwa sababu wanaikumbuka. Wengine wakikumbuka wanakuwa wenda wazimu. Mambo huwa inafanyika katika maisha, na ukikumbuka hiyo mambo inakujenga kidoda, inakuwa inakuchipua, kwa sababu unakumbuka mambo iliyofanyika. Ndugu wapendwa, wacha kukumbuka mambo iliyofanyika, wacha iishe. Mungu anasema kama unataka kuendelea, sahau yaliyopita na uwe kiumbe kipya, maana hiyo mambo ya zamani ndiyo inaharibu watu. Wengine walishikwa, wengine waliachwa, wengine walifanyiwa mabaya, wengine waliona kifo na macho. Sasa wakati wote unakumbuka ile kitu, unakuwa na kansa, unakuwa na ulcer, unakuwa na depression. Ndio watu wengine wanakufa hata haraka, wanaishi na madawa, wengine wanakosa usingizi kwa sababu ya kukumbuka mambo ya zamani. Oh, ndugu mpendwa, wache kukumbuka mambo ya zamani, hiyo ilifanyika. Ambia Mungu akusaidie kusahau, ndio uendelee. Utaendelea, maisha yako itaendelea, utalea watoto, utaendelea ndani ya Kristo ukisahau yaliyopita. Wengine wanaishi maisha ya kukunywa kwa sababu ya mambo yaliyopita, kwa sababu jambo fulani lilifanyika. Sasa ukikumbuka unasikia kwenda kukunywa. Sahau yaliyopita. Jambo moja Paulo anasema ni kusahau yaliyopita, ni kusahau yaliyo nyuma na kuitangulia yale mambo ambayo iko mbele yangu, akiwa ndani ya Kristo. Hebu sikia ndugu, maandiko iko hapa inasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Isaia, kitabu cha Isaia 43. Hiyo ndiyo ujumbe ambao Mungu ananena siku ya leo na wakati huu kwa watu wake. Mungu anasema hivi ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa lichipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitaifanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. We, hebu sikia, Mungu anasema msikumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Maana tazama, ninatenda neno jipya, ninatenda jambo jipya. Amini neno la Mungu, enyi watu wa Mungu. Mungu anawaambia msikumbuke mambo ya kwanza, mambo ya zamani, msiyatafakari mambo ya zamani. Bwana Mungu anasema tazama, ninatenda jambo jipya, na anasema anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, mahali hakuna maji, Mungu analeta maji. Mungu anasema anatengeneza njia mpya na jambo mpya. Wacha kukumbuka yaliyofanyika, ndio ukaweza kuendelea katika maisha haya. Mungu anafungua njia mpya, mambo mapya, hata marafiki mapya, hata kazi mpya zitafunguka na maisha mpya, mwelekeo mpya, kwa sababu Mungu ukija ndani ya Kristo anakufanya kiumbe kipya. Hivyo ndivyo Yesu anasema, na ni afadhali Kuwa ndani ya Kristo, ndiyo Kristo naye akuongoze katika maisha yako. Hatuwezi bila Yesu. Tunahitaji huruma za Mungu, tunahitaji Yesu atuongoze, atuhurumie, ndiyo maisha yetu ikawe mpya. Ndiyo Mungu anasema msiyakumbuke mambo yaliyopita, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitafanya jambo jipya. Ndugu, amini Mungu anafanya jambo jipya. Kaka, amini Mungu anafanya jambo jipya. Baba, amini Mungu anafanya jambo jipya, na uachane na yale mambo ya zamani. Wachana na hiyo dhambi, wachana na hizo njia. Okoka, mukubali Yesu. Anasema ya kwamba tigai goki, anasema ya kwamba atiriri, nĩngwĩka ũndũ mwerũ, nĩngwĩka ũndũ mwerũ, na rĩu no hĩndĩ ũrakunũka. Kaĩ inyuĩ mũtaramenya ngwĩka atĩrĩ, nĩngũtema njĩra werũ-inĩ, nakuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme gũtherũke tũrũũĩ. Tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkire, ona tigai gwĩcũrania maũndũ marĩa ma tene. Na Kiswahili anasema msiyakumbuke mambo yaliyopita, wala msiyatafakari mambo ya zamani, maana Mungu anakuja kufanya jambo jipya. Ndio neno limesema mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, na ile ya zamani imekwisha. Ndugu wapendwa, wacheni tumtazamie Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tumrudie Mungu. Tubu dhambi zako na umrudie Mungu, atakufanya kiumbe kipya. Watu wakigojeka huwa wanajua mahali wanaenda, wanaenda kwa hospitali. Gari ikiharibika inapelekwa kwa garaji, hata pikipiki munapeleka kwa garaji. Redio ikiharibika inapelekwa kwa fundi wa redio. Nguo ikiraruka inapelekwa kwa fundi wa nguo. Nawe maisha yako ikiharibika, pelekea Yesu akutengeneze, akufanye kiumbe kipya. Mukubali, tubu dhambi zako, okoka na ubatizwe, naye atakufanya kiumbe kipya ndani ya Kristo. Hiyo ndiyo neno. Na wale wako ndani ya Kristo watazaa matunda. Hauwezi kuzaa matunda usipokuwa ndani ya Kristo. Mungu anakuambia washana na washiria hiyo ambayo umeshika, washiria hiyo umeshika, na ushike Mungu sasa akushikishe neno lake, maisha mapya, uoje maisha mapya ndani ya Kristo. Yesu ndiye njia, yeye ndiye kweli, yeye ndiye maisha. Mtu aliye ndani ya Kristo amefanyika kiumbe kipya, na ya kale yamepita. Kama unataka ya kale ipite, basi kaa ndani ya Kristo, naye akae ndani yako, na utaona mambo mapya yakifanyika katika maishani mwako. Kuwa na imani na ufanye hatua ya kuamini na kusahau yaliyopita na kutafuta mambo yaliyo mbele, ndiyo wokovu wa Kristo Yesu. Maana mambo ya zamani inaua, mambo ya zamani inaumiza roho yako, mambo ya zamani inafanya usikie uchungu. Watu na tabia, njia zile za zamani zingekumaliza. Wacha Yesu akupe mwelekeo mpya na maisha mapya katika jina la Yesu. Wacha tuombe na tushukuru. Baba Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua na kukusifu Kwa maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asanti kwa wakati na muda huu ambao umetupa Bwana. Ni kwa huruma zako na upendo tumeuona siku ya leo. Bwana Mungu, umetuambia katika neno lako tusikumbuke yaliyopita, wala tusifikirie kurudi nyuma, bali tuyakumbuke mahali tunaenda na tutazame wewe uliye mbele yetu, wewe uliyetangulia, wewe uliye mwanzilishi na ambaye unakamilisha. Wewe ndio unatangulia, uko mbele yetu. Maana unasema tukiangalia mbele tutashinda, lakini tukiangalia nyuma hatutashinda. Bwana Mungu, umesema wale wako ndani ya Kristo unawafanya kuwa viumbe vipya. Bwana Mungu, wafanye watu wako leo hii kuwa viumbe vipya, wasaidie kusahau mambo ya zamani, wasaidie kuachana na hiyo mambo mabaya ya zamani, wabadilishie maisha mapya, njia mpya katika jina la Yesu. Unasema kuna jambo jipya ambayo unafanya, kuna mlango mpya ambao umefunguka na kuna njia mpya ambayo umefungua ndani ya watu wako. Bwana Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, Baba, wafungulie njia mpya, wafungulie katika jina la Yesu kila milima ambayo imesimama mbele ya vijana, mbele ya wamama, mbele ya viongozi, Bwana ninaing'oa katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, kule hakuna njia kuwe na njia tena, kule hakuna tumaini kupata tumaini. Naomba kule kumebomoka, Bwana kujengwe tena. Ndoa zimebomoka zijengwe, maisha imeoza, uibadilishe iwe mpya katika jina la Yesu. Kazi imeisha, wape kazi mpya, fungua njia jipya katika jina la Yesu. Bwana, neno lako limesema tusikumbuke yaliyopita na tutazame, maana unafanya jambo jipya. Bwana Mungu, ifungue hiyo milango ya wokovu, ifungue hiyo milango ya uponyaji. Watu wamelia Bwana, waondolee machozi sasa. Kitabu cha furaha kifunguliwe, kitabu cha huzuni, machozi, magonjwa, laana na mikosi kifungwe sasa, kufunguliwe kitabu kipya juu ya watu wako katika jina la Yesu. Baba Mungu mkuu, ninaomba watu wako wanakuhitaji Bwana, wafanye viumbe vipya, uwabadilishie, uwabadilishie katika jina la Yesu. Bwana Mungu mkuu, tunakuinua na kukutukuza kwa sababu unafungua milango hata kwa watoto, hata wale wanasoma unawafungulia milango katika jina la Yesu. Wale Baba hawana school fees unakuja kuwapa. Bwana Mungu, haijulikani vile watasoma, lakini watasoma kwa sababu unakuja kufanya jambo jipya, unakuja kutuma watu wapya, Wasamaria wema wapya katika jina la Yesu. Bwana Mungu, wabariki watu wako na wainue, kwa sababu wewe ni Mungu wa mwanzo mpya. Wewe ni Mungu wa wakati mwingine, umewapa wakati mwingine ndio wakaweza kukutumikia kutukuza na kukutukuza katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru, tunakuinua na tunasema ni asante. Tunabariki siku ya leo na hii wiki, na tunaomba uisafishe na iwe jipya. Bariki Bwana watu wako wanapoenda mashule, wengine wanapoenda kulima, wengine wanapoenda biashara zao na safari zao za kila siku. Bwana, walinde na wafunike kwa damu yako Yesu. Ongoza watu wako, ondoa ajali, ondoa mikosi, magonjwa na Katika jina la Yesu, na uokoe watu wako, uondoe kwa mitego ya zamani na mambo mabaya, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina, amina, amina. Mungu abariki sana popote ambapo unanisikia, na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mungu amesema msikumbuke yaliyopita, bali musahau yaliyopita, maana Mungu anakuja kufanya jambo jipya.
He said to them, "Go into all the world and preach the good news to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned." The time has come, he said. The kingdom of God is near. Repent and believe the good news. Shout it aloud. Do not hold back. Raise your voice like a trumpet. Declare to my people their rebellion and to the house of Jacob their sin. And Jesus said, "The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field."